Ukiona mpaka kifaru au nyati anakuja hivi kama fara, ujue anakuzengea. Wana kikosi kizuri. Jana nimemsikia rafiki yangu Bumbuli kwenye redio moja, wana kikosi kizuri kweli kweli, hivi mchezaji mmoja mmoja au kwa kundi, na wana mwalimu mwenye mbinu. Haitakuwa mechi nyepesi, na sisi tunajua hilo.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kubwa zaidi, kwa mujibu wa maelezo yao wenyewe, kwa sisi ni underdogs, tutakwenda tukiwaheshimu, lakini ndani ya nafsi zetu, baina ya sisi na wao tunajuana. Sisemi hivi kwa sababu tunawaogopa, lakini nyinyi wote waandishi wa mpira mnafahamu, mkiona mpaka kifaru au nyati anakuja hivi kama fara, ujue anakuzengea. Wana kikosi kizuri. Jana nimemsikia rafiki yangu Bumbuli kwenye redio moja, wana kikosi kizuri kweli kweli, hivi mchezaji mmoja mmoja au kwa kundi, na wana mwalimu mwenye mbinu. Haitakuwa mechi nyepesi, na sisi tunajua hilo, lakini tutaingia kwa discipline, kwa kuwaheshimu, bila kuogopa. Kitu kimoja tuwajiandae, tuwa press, wajiandae, kwa sababu ndio mfumo wetu. Yanga hawezi kukuacha wewe unacheza, yani lazima kupress. Na uzuri wake tuna wachezaji wengi wenye spidi na vijana. Tukikupress dakika 10, 15, ukikataa hapa baadaye utakubali pale, utakubali pale. Kwa hiyo tutapress. Kwa hiyo kocha wao awe na mbinu za kuzuia pressing ya Yanga Jumamosi. Na pressing hii ni ile ya kiasili ya uwanjani, lakini ya kiakili kichwani. Yanga kiakili, huo ndio mfumo wao. Yaani Yanga bora ni ile ambayo inacheza kwa jihadi na kupress. Achana na aina 442 au 352, permanent ya Yanga ni huo mfumo, kucheza kwa nidhamu huku wakiwa na spirit kubwa. Bila shaka tutafanya hivyo Jumamosi, pamoja na kuheshimu sana ubora wa kikosi cha wenzetu. Muhimu, tunahitaji fans. Ngoja nipunguze namba aloiweka kakaangu ili tusijipe pressure. Mimi ningetamani kuona kati ya watu watatu watakayekuja Jumamosi pale kwa Mkapa, wawili wawe wananchi na jezi zao wamevaa. Manake hiyo kwa hesabu za kawaida ni 2/3 ya watu wote uwanjani. Hiyo peke yake itavuruga wenzetu, na tunao uwezo huo, tumesha prove hivyo miaka mingi. Hawa wenzangu, kabla mimi sijaja hapa, pamoja na kwamba mnanisifu sana, mnaandika makala nyingi, alhamdulillah, nashukuru za kunisifia, lakini kuna kazi waliifanya hawa mwaka jana ambao sisi tulishindwa. Wakiwapo hapa walisababisha Young Africans msimu uliopita, kwa mujibu wa statistics, sio mimi, za bodi ya ligi, Yanga iliongoza kwa kujaza viwanja Tanzania.
Wamesha prove hivyo katika matamasha ya mechi, na naamini Jumamosi tutaprove hivyo. Washabiki wetu, njooni tujaze uwanja kwa kiwango at least minimum kiwe ni 2/3 ya fans wote. Ticket tumeshazielekeza wapi zinauzwa. Kina Amani na wenzie kwenye social media wana post kila baada ya wana wachezaji wetu wanatusaidia kupost. Tunaweka posters mpaka management wote tunaweka. Hakuna mtu asiyejua sasa hivi kiwango cha bei ya tiketi. Hakuna mtu asiyejua kwamba tiketi za mzunguko zitauzwa sambamba na jezi ya msimu wa 2022 na nyingine jezi ya msimu wa 2021. Hakuna asiyejua mechi inaanza saa 11 kamili jioni. Lakini pia hakuna asiyejua kwamba tiketi hizi mwisho kuuzwa kesho. Ndio kitu ambacho labda ni surprise kwenye vibanda hivi. Jitahidini mnunue tiketi mapema. Nilikuwa hapa natumiwa na kakaangu Haji Mfikirwa, mkurugenzi wetu wa fedha na utawala, anani update juu ya mauzo yanayoendelea kutokea Ncard. Nikiyasema hapa wote mtakuwa surprise. Lakini nikwambieni kumechafuka. Jitahidini sana wananchi mnunue tiketi leo na kesho. Yaani jitahidini sana, utakuja kunitafuta na mie mvivu kupokea simu. Maana nawaambia na mnanijua mimi simu mvivu kupokea. Naweza kaa siku mbili sijapokea simu. Nasoma WhatsApp naingia Instagram basi. Baadaye mtasema Manara, tiketi nitapata wapi? Utanitafutia muhali ndugu yangu. Jumamosi saa 7 unanipigia niuze tiketi, mimi nikutolee wapi? Nunueni tiketi mapema, tukajae uwanjani, tukawashangilie wale ambao wanatupa hiki kiburi cha kutamba. Maana sasa tunatamba kweli kweli, mitandao yote tumeishika sisi. Juzi kuna mtu mmoja alinishambulia, nikaona akasema, nimeingia pale nasoma zile comment. Katika comment 500, 470 zinamfikia tu wananchi hao. Tunatamba mitandaoni. Sasa kutamba huku kuende sambamba na kujaza uwanja, tufike hiyo 2/3 au tuzidi hapo. Na si sana wananchi wenzangu, wachezaji watakuwa down sana wakiwaona wenzetu wako wengi kuliko. Twendeni tukaprove Yanga ndio kubwa. Hatutaki kuprove kwa maneno, tunataka tu prove kwa vitendo. Tunacheza wao na sisi, nani atakuwa wengi ndio ukubwa wenyewe. Yanga tunashindwa. Kwa nini tunajiita wananchi kama tunashindwa na wao? Sisi ndio ni nchi yetu hii. Hii amfahamu kwamba 1955 baada ya 1954 Mwalimu Nyerere kuanzisha TANU na wapigania uhuru wenzie, 1955 pale Mafia na Jangwani ndipo ilipofanyika harambee ya kwanza, harambee ya kwanza ya kununua vipaza sauti rasmi. Mwanzo walikuwa wakipewa ya Tanganyika African National Congress TANU, ilifanyika pale Twiga na Jangwani, makao makuu ya Yanga. Ndio nyinyi mnaichukulia Yanga kama klabu tu. Hii ni zaidi ya klabu. Hii ni zaidi ya klabu. Kuna wakati marehemu Mzee Mangara Tabu akiongoza klabu hii alisema Yanga ni serikali ndani ya serikali. Alafu kaongea maneno hayo Mwalimu Nyerere kwa pembeni, ndio rais wa nchi. Aliwaambia Mwalimu, waliitwa Ikulu wakati wa ujenzi wa jengo hili. Mzee Karume alisaidia sana ujenzi wa jengo hili, marehemu Rais Karume. Sasa katika porojo porojo, jua mambo kutaniana, mkutano viongozi, Mwalimu akamwambia, mbona sikia juzi mmefungwa bwana, si kitu gani, nasikia refa kawasaidia, si yani, unajua maneno ya Mwalimu Nyerere alikuwa mtu utani, anamtania. Mzee Mangara Tabu alikuwa very senior officer wa serikali. Akamwambia Mwalimu, sikiliza, Yanga ni serikali ndani ya serikali. Wewe unaongoza serikali yako na sisi tunaongoza serikali yetu. Mwalimu sasa, bwana, Yanga kumbe nayo serikali.
Yanga inarudi 1974 kutoka Brazil. Mwalimu Nyerere anatoka kuhutubia mkutano wa OAU 1974. Ndege zile zimeachiana masaa. Mwalimu katangulia, baada ya muda wanatoa Yanga. Mwalimu akalikuta nyomi pale, akauliza, hii hawa watu wote wamekuja kunipokea mie, kwani nimesema nini huko la ajabu? Akaambia mwalimu, hujaja kupokelewa wewe, au wananchi wanaosubiri Yanga Afrika hao. Kumbe sio mie. Ambaye ingia kwenye gari twende Ikulu ukapumzika. Hiyo ndio Yanga. Mnakaa mnaizungumza Yanga kama vile mnazungumza kitu kama vile kipepeo au si nini.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.